Kituo kipya cha gesi baharini kinaonekana kupitia ukungu wa asubuhi unaofunika bahari ya Atlantiki karibu na St. Louis ambapo Senegal inakutana na Mauritania. Imesifiwa kama mwanzo mpya wa kiuchumi katika kuendeleza Afrika na kulaaniwa kama chanzo kipya cha uchafuzi wa mazingira katika ulimwengu unaokumbwa na ongezeko la joto duniani. Kwenye ufuo, mtumbwi unakokotwa hadi kwenye mchanga wenye unyevunyevu baada ya kuvua samaki usiku kucha.
Pétrole bi 500 mètres li ñuy defar pétrole bi, garde côte Mauritanie ak Sénégal mais garde côte Mauritanie moo ñu mënuñu jàll tuuti si moins 500 mètres.
Walinzi wa pwani wa Mauritania na Senegal hawatakubali kwenda ndani ya mita 500 kutoka kwa jukwaa la gesi. Wiki iliyopita tu niliingia kwenye eneo hili lililotengwa.
Suñu moins 500 mètres si la ñu ñëw arrangé suñu ñaari gaal yëpp, suñu jël yóbbu leen.
Walinzi wa pwani walipanda pirogi zangu mbili na hatimaye kukamata. Jukwaa hili limekuwa na athari kubwa kwenye eneo letu kazi kwa sababu imewekwa kwenye eneo lenye samaki wengi ambapo tulikuwa tukifanya uvuvi wetu wa kila siku.
Ndax impact bi mu def mooy place boobu mooy suñu place liggéeykaay. Pêche du jour bi, lépp loo xamante ne dañ kaa def si pêche du jour, fa ko daan def. Léegi dañuy pare, dañuy liggéey suñu liggéey démb ak mais pour nu jëm si géej sax problème la.
Kwa sasa tuna gharama kubwa sana za kwenda baharini, lakini tunaporudi tunarudi na pikipiki tupu.
Parfois ñenn ñi dañuy forcer sax du dugg si biir plateforme pour ressourcer pour mën a am.
Ndiyo maana baadhi ya wavuvi wanalazimika kuingia katika eneo la jukwaa ili kupata rasilimali za samaki.
Senegal kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imegundua akiba ya mafuta na gesi na hivyo kuongeza matumaini ya utajiri wa siku zijazo na ukuaji wa viwanda. Hawana nia ya kukubaliana na rufaa ya kuacha mafuta na gesi yenye faida kubwa ardhini kwa jina la kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Senegal Macky Sall anasema itakuwa ukosefu wa haki na ameanzisha mashambulizi ya kidiplomasia ili kuhalalisha uchimbaji wa rasilimali hizo kuanzia mwaka ujao. Sall alimwambia kansela wa Ujerumani Olaf aliyezuru Ujerumani mwezi Mei. Na ujumbe huo unaonekana kuwa na uwezekano mkubwa zaidi kusikika sasa kwamba wazungu wanaokabiliwa na tatizo kubwa la nishati kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wanatazamia kubadilisha usambazaji wao wa mafuta na gesi. Niger, nchi masikini zaidi duniani kwa mujibu wa fahirisi ya maendeleo ya binadamu ya Umoja wa Mataifa, pia inajenga bomba refu zaidi la mafuta barani Afrika, karibu kilomita 2,000 iliyounganishwa na Benin ambayo itawezesha kuuza nje ghafi kutoka mapema mwaka ujao. Meneja wa kampeni ya Greenpeace Africa kuhusu bahari Aliou Ba alisisitiza kuwa kutumia amana za mafuta kutazidisha kuongezeka mzozo wa hali ya hewa, huku juhudi za kupunguza ongezeko la joto hadi nyuzi joto 1.5 zikiongezeka kudorora. Francois Jimene, mtaalamu wa jopo la serikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, alisema unapokuwa masikini ni vigumu sana kuachana na hazina, kwa hivyo kitu cha kufurahisha zaidi lazima kiwepo. Mazungumzo ya kabla ya COP 27 yaliyofanyika Kinshasa mwanzoni mwa Oktoba yalisikia wito wa teknolojia mbadala na ufadhili mkubwa ili kuendeleza mabadiliko ya kijani kibichi. Lakini serikali ya DRC kubwa iliyofunikwa na msitu wa mvua inasimamia haki yake ya kutumia petroli na gesi licha ya ukosoaji kutoka kwa mashirika ya mazingira kuonya dhidi ya kutolewa kwa kiasi kikubwa cha carbon.
Parce qu'il y a un récif naturel qui est là-bas. Ce récif naturel, c'est un rocher très dur, très ancien.
Kuna mwamba wa asili huko. Mwamba huu wa asili ni mwamba mgumu sana na wa zamani sana.
Ils ont choisi de mettre là-bas la plateforme pour qu'elle soit bien assise.
Walichagua kuweka jukwaa la gesi hapo ili liweze kuhimili vizuri, lakini kwamba huu ndio makazi ya samaki wote, aina nyingi za samaki, na kwa kweli kuna zaidi ya pirogi 3,000, pirogi ndogo ndogo ambazo unaona, ambazo ziliishi kutoka eneo hili.
Mais ce rocher-là, c'est l'habitat des poissons, de tous les poissons, beaucoup d'espèces de poissons. Et pratiquement, il y a plus de 2000 pirogues, 3000 pirogues, les petites pirogues que vous voyez, qui vivaient essentiellement de cette zone.
Katika mkutano wa awali wa COP, Waziri Mkuu wa Kongo Jean Michel Sama Lukonde alidokeza kuwa baadhi ya mataifa ya Ulaya yamerejea katika uchomaji wa makaa yenye uchafuzi mkubwa kutokana na uhaba wa gesi uliosababishwa na uvamizi wa Urusi. Alionya dhidi ya ubaguzi na baadhi ya mataifa huru kuendeleza au hata kuongeza uzalishaji wao na wengine kuzuiwa kutumia rasilimali zao za asili. Mpatanishi mkuu wa hali ya hewa wa DRC Tosi Mpanu anaona matokeo chanya kwa kushangaza ni pesa za mafuta ambazo zinaonekana kuwa chafu ambazo zitaruhusu kuwa na njia za kutosha za kurudisha uhuru wa mazingira na kupunguza uzalishaji unaosababishwa na ukataji miti. Ugunduzi wa mafuta na gesi wa Senegal unachangia asilimia 0.07 tu na 0.5 mtawalia ya hifadhi ya dunia. Lakini waziri wa nishati na mafuta Sophie Gladima anasema ni muhimu vya kutosha kubadilisha kwa kiasi kikubwa uchumi na muundo wa viwanda vya nchi hiyo na hivyo matarajio yake ya baadaye.
Alisisitiza mfumo wa kisheria unaohitajika kuleta maelfu ya kazi za Senegal katika sekta hiyo na kuanzishwa kwa taasisi ya kitaifa ya mafuta na gesi ilikuwa na wafanyakazi wenye ujuzi wa hali ya juu. Lakini wavuvi wanasema wanatengwa katika mustakabali uliopangwa na serikali.
Personne ne peut nier que l'exploitation des ressources a et va continuer à avoir des impacts sur notre environnement.
Hakuna anayeweza kukataa kuwa unyonyaji wa rasilimali utaendelea kuwa na athari kwa mazingira yetu.
Il y aura aussi des impacts sociaux.
Pia kutakuwa na athari za kijamii, na unapoona jamii zinazoishi karibu na mahali rasilimali zitanyonywa, haswa hapa kijiji cha wavuvi cha St.
Et quand vous voyez ces communautés qui vivent à côté de là où on va exploiter les ressources, notamment ici à Guet-Ndar, qui est une communauté où il y a une communauté de pêcheurs, on sent les inquiétudes, on voit le contraste entre les milliards qu'on nous annonce qui vont provenir de l'exploitation du gaz en offshore.
Louis ambapo kuna jamii ya wavuvi, tunahisi wasiwasi, tunaona tofauti kati ya mabilioni ambayo tunaambiwa yatatokana na uchimbaji wa gesi ya baharini na umaskini unaouona karibu nawe.
Uzinduzi wa uzalishaji wa gesi unapokaribia, mamlaka zinaongeza udhibiti wao juu ya jukwaa la pwani. Mzingo wa usalama umeanzishwa na mashua inashika doria katika ukanda wa pwani ili kuzuia baharia yeyote anayeshawishiwa kuvuka kizuizi kisichoonekana.
Parce que les poissons migrent vers le sud et vers le nord selon les saisons.
Kuishi pamoja haiwezekani ikiwa unachimba gesi unaua uvuvi huko St.
Et dans la zone du plancher et dans la zone ce qu'on appelle dans la zone du plancher continental.
Louis, kwa sababu St. Louis ni mji mkuu wa uvuvi.
Et c'est là où il y a les installations.
Idadi ya boti ambazo ziko huko St.
Donc ça gêne les migrations, ça gêne,
Louis, aina za uvuvi, kwamba wako St. Louis ambao kwingine, lakini eneo la uvuvi ni dogo sana.
ça crée, ça génère des déchets, etc.
Limekwama kati ya mdomo na mpaka wa Mauritania ambapo kuna walinzi wa pwani ambao tayari wameshawaua wavuvi 19 kwa sababu wanazuia kuingia kwenye maji yao.
pour les alevins. Et de sorte que ce qu'on appelle le
Asia Gamba, Mwanzo TV.